Au tamaa mbaya, kumtazama mtu umbile lake ukamtamani, kumtazama mwanamke asiye mkeo ukamtamani, kumtazama mume asiye mumeo ukamtamani. La kwa Mungu unataka uende. Tamaa ya namna hiyo mbaya, ni wewe mwenyewe una dhambi hiyo peke yako. Wengine hawana tamaa kama ulio nayo. Wengine wameumbiwa miili mizuri. Huenda peke yako na mwili huu, sidhani na wengine. Wengine wana miili kama binadamu, akiamuru tamaa inatii, wengine haitii. Peke yako ndio unaenda kuhukumiwa na dhambi hiyo ya tamaa. Ninakupa pole, nasema pole, una bahati mbaya. Kwa nini unaabudu kama ni hivyo? Una bahati mbaya, pole. Uwe na hakika kwa imani kwamba utatupwa jehanamu.
Wamefika pale, akamwambia unaukumbuka ule mlango nilikuonyesha? Sema ndio. Basi ule mlango ulikufungulia mema mengi ya mbinguni. Leo naufungua mlango huu, utayajua yaliyoko jehanamu. Alipofungua ule mlango, anasema niliona joto, sijawahi kulihisi joto la namna ile. Alafu moto una ndimi nyeusi juu, chini ni mwekundu, lakini juu una ndimi nyeusi, sio moshi, ndimi nyeusi. Alafu moto nani ule moto ulioko jehanamu unakuwa kama unavunja vunja vitu mle ndani, kama mashine ya kusaga mawe. Ule moto unatoa sauti ya kusema Mungu umetuchelewesha, Mungu umetuchelewesha. Akauliza nini? Asema hiyo ni jehanamu. Jehanamu inasema, jehanamu inatamka. Na hicho si kitu unachosikia kina katika ni binadamu anasagwa lakini haishi. Sasa muone mama yako. Akasema mama yangu yuko huko. Asema mama yako yuko huko. Sasa alikuwa anatumia ugoro. Ulimshuhudia hakutaka. Mama yako yuko huko. Baada ya muda akamleta bibi yetu sisi alikuwa ni mweupe mno. Mama bibi nani baba akasema huyu sio mama yangu. Akasema huyu ni mama yako. Lakini yeye bibi akamtambua baba, akamwonyesha Yerusalemu. Na walivyokuwa wanatembea ni kwenye mawingu. Akamuuliza mbona nyumba zote ni nyeupe? Akasema huku weupe maana yake ni utakatifu. Wanaokuja huku ni watakatifu, hawana doa. Wewe umeshaanza kujenga nyumba yako, ni ile pale. Sasa kuanzia sasa utaihubiri ukiwa unaijua Jehanamu, utaihubiri ukiwa unaijua Yerusalemu, na utahubiri ukiwa unajua kwamba umeshakwisha anza kujenga nyumba yako. Mahubiri yako yakawe tofauti na mazoea ya watu wengine. Ndio maana uliuliza swali, kwa nini mzee alikuwa tofauti? Mzee alikuwa tofauti sana na mahubiri ya watu wengine kwa sababu alikuwa amejiviki, ametii, ameshuka, amenyenyekea na kumtafuta Mungu kuanzia kwenye maombi. Ni adimu mno kwenda kuviona hivi vitu alafu naambiwa nenda kavihubiri. Wengine wamekuwa wakiwaaminisha watu kwamba nimefika mbinguni na kuona, siwezi kuwapinga, yamkini yawezekana, lakini unamtafakari na kumtathmini mtu katika yale ayatendayo, ndipo unapoweza kuamini kwamba haya anayozungumza ni sahihi. Naweza nikasema hivyo si kwa sababu Moses Kulola ni baba yangu, hapana. Nime experience kwa sababu nimekuwa naye kama baba yangu wa kimwili na baba yangu wa kiroho. Nilimpa baba heshima zote mbili na nilimuogopa kwa heshima zote mbili. Na ndio maana hata mimi aliniheshimu, akanipenda na akaniambia sasa utafanya kazi hii. Alinizuia nisifanye kazi nyingine. Nilikuwa nafanya biashara. Lakini akaniambia acha.
Utaambatana na mimi kila niendako, utatunza kila kitu, kwa sababu kizazi hiki ni kizazi cha nyoka, hakiamini. Baada ya kutoka katika hali ile, ndipo baba alipoingia katika uhitaji sasa kusema niende nikaione Jerusalem ya duniani. Mungu alimletea mamissionari kutoka Sweden, wakamtafuta. Wakati mambo ya mitandaoni hakuna, lakini walikuja kumtafuta, wakamwambia Bwana ametuambia tukupeleke Sweden. Kwa mara ya kwanza baba akaenda Sweden mwaka 67. Wakati anarudi amemwambia Mungu, Mungu naona nipite, naomba nipite angalau ndege, yani hata kama ukose njia, pite kwenye anga ya Israeli, ili mimi tu nichungulie dirishani nione anga ya Israeli. Ukiomba katika roho na kweli, Mungu anatimiza. Hebu fikiria katika ramani ya dunia, Sweden iliko na Israeli ilivyo, lakini ndege ilipita katika anga ya nchi ya Israeli. Wakati wanatangaza kwamba sasa tunapita katika anga ya Israeli, anasema hivi, yani nilisikia kama siko kwenye ndege, niko mbinguni. Na ichukua ile Jerusalem niliona mbinguni, naanza kuleta hapa, nilichungulia dirishani mpaka nikalia. Nikasema Mungu lazima nije. Aliporudi akiwa kwenye maombi, Bwana alimwambia, yuko kwenye Zekaria 14:16 kama sikosei, kwamba mwanadamu aliyebaki duniani anatakiwa kwenda Israeli, kupanda kwenda Jerusalem mara moja kwa mwaka. Akamwambia Moses, ili mimi nijihudhurishe kwenye huduma hii niliyokupa maradufu na ifikie mara 7, nenda Israeli kila mwaka, mimi Mungu nitajihudhurisha kwenye huduma yako maradufu mpaka mara 7. Maradufu si ni mara 2, mpaka mara 7. Utakuwa umelitii neno langu. Mzee alisema nitafanya. Baba alikuwa anakwenda Israeli kila mwaka. Watu walikuwa wanajua labda mzee anaenda tu kupumzika, kustarehe. Na ndipo mimi aliponiambia na kupeleka Israeli ili uwapeleke na wengine. Mimi nimeanza kwenda Israeli mwaka 2007. Kila mwaka mpaka nikafungua kampuni ya kupeleka watu Israeli. Kwa hiyo mpaka nilipokuja kusimama mwaka 2010 na kitu hapa majuzi, nimekwenda Israeli mara 17. Kwa hiyo naijua Israeli kwa sababu nimepeleka wachungaji na maaskofu wengi sana, na hata watakaoona watathibitisha hili. Nimewapeleka Israeli mara nyingi kupita kawaida. Baba alikuwa anafunga siku 300 katika mwaka. Siku 300 kati ya 366. Ndani yake anakuwa amefunga kavu masaa 24 labda kwa siku 7, na zile za masaa 18, za masaa 12. Ilifika mahala mpaka aliugua vidonda vya tumbo, lakini Mungu alimponya. Lakini ilikuwa ni moja ya kazi, kwa sababu alisema nabeba matatizo, shutuma kama ulivyobeba wewe msalabani kwa ajili ya wanadamu na zaidi taifa langu la Tanzania. Baba alikuwa hataki sana kwenda nje ya nchi, alikuwa anataka sana kutembea ndani ya nchi. Baba akatembea wilaya zote za Tanzania hii na 90% ya vijiji vya Tanzania amekanyaga kwa mguu wake. Kama mlivyowahi kusikia kwamba aliwahi kutembea kwa miguu, na kuthibitishia leo ni kweli. Alianza na safari fupi ya kutembea kwa mguu Mwanza Shinyanga. Akahubiri siku 7 na lala chini ya mti mtoni. Wakaokoka watu wawili tu. Ingekuwa mtu mwingine angekata tamaa.
Nakimbia.
Akarudi tena anaambiwa nenda kahubiri Singida. Tena Singida sio Singida mwanzo, Singida huko karibu na Umang'atini huko mpakani na Manyara. Hana fedha, hajui anaenda kuhubiri wapi. Kabeba Biblia, ana suruali moja na suti moja na ana kilago kamkeka. Akifika mahala ni giza, anaweka mpaka kwamba hapa asivuke mnyama yoyote mkali kunizuru. Analala. Usiku akiamka anaona wanyama wamekaa, nyoka, wakati mwingine simba wamekaa wanamwangalia mwanadamu.
Akiamka asubuhi na yenyewe anatimka mbio, yeye anaanza kutembea, anaanza safari upya. Unaona? Hata Mbeya kuna mlima fulani hivi, mlima Mbeya kule kuna mahala anaitwa mlima wa Moses Kulola. Mpaka leo mahala pale hapaoti maji na hapaoti nani hii, hapaoti majani. Ni kwa sababu alipokuwa chuo cha Biblia alikuwa anapanda kule juu mlimani, anafika mahala anazungusha, anachukua kwanza mti, anachukua anatoa yale magamba ya mti, anafanya kama kamba, anaufunga ule mti vile vipande vile matawi kama msalaba, alafu anautumia ule mti kama msalaba kuzungusha raundi kwenye ule mti. Anasema msalaba huu ukae kinga yangu, asiwepo mnyama yoyote, hata adui shetani asikanyage hapa mpaka atakapomaliza maombi. Sasa alikuwa anaenda na wachungaji wenzie, wanapoona wale simba wanakuja, wanataka kukimbia, wanamwona mwenzao yeye yuko kwenye magoti tu. Asubuhi akamwambia Moses, hili swala ni wito wako, sisi hatuwezi. Sasa eneo lile mtumishi, mpaka leo hapaoti nyasi Mbeya hapa mpaka leo tunavyoongea. Mungu akikuheshimisha kutokana na wewe unavyoishi na yeye, anakuheshimisha kwa vitendo, na watu watapima vitendo vyako, hivi ni vya kimungu, matendo haya ni ya kimungu, yanakuwa hayana maswali ndani yake. Mmenielewa watumishi wa Mungu? Baba katika kufunga kwake huko kulimfanya shetani awe ni adui yake mkubwa sana. Sisi katika kukua kwetu wakati tukiwa wadogo, wakati mwingine baba yetu tulikuwa tunaweza kupoteza naye miezi 6, hayupo nyumbani. Tunakula nini? Hapakuwa na M-Pesa, hapakuwa na kusema kwamba kuna simu atapiga, sana sana ni posta barua. Anaondoka. Mama yetu alipambana mno. Mama akaingia kwenye biashara, labda wakati mwingine anaenda ziwani kwa anaenda anachukua samaki, watu wanapo nani parua samaki ili apate walau shilingi 100 au shilingi 5. Shilingi 5 senti moja ilikuwa ni kubwa sana.
Zamani.
Mama anarudi kule na senti 10. Senti 10 hiyo ndio apitie labda dagaa kidogo. Siku akipikia dagaa nyumbani, yani mnaona mmekula mlo mzuri mno. Sisi unga wa mhogo tulikuwa tupeleke kusaga mashineni, tunatwanga nyumbani. Mahindi kukoboa, kama tuna mahindi tumeletewa tunakoboa kwenye vinu wanaume, ndipo unapeleka kwenda kusaga mashineni. Kwa mama alitufundisha maisha ya shida, kwa sababu ni Mungu alimuongoza kwamba mnakuja kupitia maisha ya shida. Kama nilivyosema hapo awali kwamba ilikuwa nafikia mahala mama anaombea maji. Watu hawajui kama pale ndani sisi hatuna chakula, kwa sababu hatuwezi kwenda kuangalia nyumba ya jirani wanakula nini. Huenda kama tungeenda kuangalia nyumba ya jirani wanakula vyakula vizuri, huenda sisi tungepasi nyumbani tukakimbia. Tayari tungeleta shida nyumbani, mama angekata tamaa, hata baba asingeweza kuhimili. Mungu aliweka funzo kwa mama yetu kwamba atufundishe sisi. Sisi mama yetu alikuwa ni mkali, ukimkosea anakupiga mpaka anakuuma kabisa, anakuuma kabisa, na ukikimbia anasema nisikuone hapo, utaenda wapi?
Ndio nyumbani.
Nyumba ziko mbalimbali, miaka ya 60 nayo. Lakini kumbe mama alitujenga katika misingi mizuri mno. Ndio kama leo tumesimama, tunaweza tukayazungumza ya hadharani kokote duniani mnapoweza kusikia. Akina mama kama wakifundishwa neno la Mungu na kusimama, na kusimama, kwa sababu mwanamke anatakiwa asimame katika mipaka yake na misingi ya kujua hiki ni kichwa cha nyumba. Akisimama hivyo nyumba inakuwa na amani. Lakini ushindani kwamba huyu kasema hivi, mimi siwezi, unanitesa sana, mimi sina nini, mbona kanga yule amevaa kanga mpya, mimi sina, wewe sina kwa nini? Unapompa hasira mmeo na Mungu amemwita, hasira inawaka juu yako. Kwa hiyo nyenyekea, Bwana kuna jambo analoitenda. Leo hii unahitaji kuwa na milioni 1, mna 100,000. Hiyo hiyo Mungu anasababu nayo. Sisi baba kaja kuanza kushika fedha milioni ngapi? Ni miaka ya 2000. Baba ametembea kwa mguu, baba amesafiri kwa treni kwa shida, kwenye malori.
Kanisa lilikuja kumnunulia gari tena idara ya wamama miaka ya 2000. Baba anauliza, hivi mnanipa gari uzeeni, kwa nini mmeninyanyasa hivi? Lakini anakumbuka kwamba ilikuwa ni ahadi yake na Mungu. Kwa nini hamkunipa na mimi nikaona raha ya gari? Inafika mahala baba anaomba lifti mahala, watu wanajiuliza kwamba ni mzee Kulola huyu kweli? Lakini anapokwenda kuhubiri labda uwanja wa Nyamagana, furahisha, uwanja unafurika, wanaona baba huyu ana hela nyingi sana. Hamna. Baba alikuwa anatoa mpaka anaomba na sijui apate hela wapi aweze kumpa mtu mwingine ila asibaki nayo yeye. Lakini leo watumishi wa Mungu wengi hawajui kutoa. Watumishi wa Mungu hamtoi, mnajua kupokea tu. Kila kitu mnataka kuchukua kwa washirika wote, lakini kusema kwamba mimi leo nimetoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya mshirika fulani haipo. Mimi nimeshuhudia haya mwenyewe. Mpaka ilifika mahala watu wakamshauri mama, akamwambia mama, uwe kama sekretari. Baba akipewa sadaka hapa zichukue. Pakaanza tofauti kati ya baba na mama. Baba akamwambia mama, usiingie dhambi hiyo. Nakumbuka Bwana aliniambia nisizipende fedha, atatupa. Acha tuwasaidie, anachukua ile hela, acha tuwasaidie wahitaji, Bwana atatupa. Na akitoa, baada ya muda atakuja mtu mwingine ataleta chakula na mahitaji yote ambayo atawapeleka kwa kipindi ambacho mngetumia zile fedha. Sasa usingetoa kisingeingia. Unaona fundisho hilo? Kwa hiyo mama ikafika mahala fulani, nalazimika tu mwisho, akamwona baba amwache hivyo hivyo. Siku moja tuko nyumbani, mtu mmoja katoka nje ya nchi, kasema baba, nimekuja, nimeambiwa nikuletee sadaka. Niletee sadaka kwa ajili ya nini? Sadaka tu. Kwa sababu ulikuwa ukienda kwake kuhitaji maombi, ukiomba sijui mpe sadaka, baba hapokei. Hapokei kabisa. Kabisa. Lakini kama utakuja kwa Bwana ameniambia nikuletee sadaka, ajua ni agizo la Mungu. Ataipokea. Baba akapokea, ilikuwa milioni 2. Akapokea. Basi amekaa kwenye kiti chake pale akapitia usingizi baada ya yule mtu kuondoka. Anakuja kuamshwa na mama, baba, baba amka, kuna mgeni. Kaja mama mmoja ni mjane na watoto watatu. Anasema sijala siku 3. Baba, pesa ziko hapa milioni 2. Akatoa milioni 1 akampa. Jioni kaja mchungaji. Anasema baba, si rahisi mimi nije nikuombe, lakini nina shida. Nina shida. Akasema usipate shida mwanangu, chukua hii hapa hela. Ile milioni ya pili akafanya. Wewe ungefanya hivyo? Mtumishi, hata wewe ungefanya hivyo? Ungewaza sana. Ungewaza sana.
Nyumbani hamna kitu hapo.
Ungewaza sana. Baba yetu alitii ile miiko na misingi ambayo Bwana amwambia, ukitii hii mimi Mungu nitakufanyia. Naendelea bado na historia na masimulizi haya. Ni masimulizi ya kweli. Siongezi chumvi kwa sababu sina sababu ya kuongeza chumvi, kwa sababu haitanisaidia nikidanganya, wala sihitaji fahari katika kuongea haya, bali ninakusimulia kama nilivyoagizwa nifanye, ili wale ambao unajua shuhuda zinaponya, shuhuda zinaokoa, shuhuda zinajenga, shuhuda zinaimarisha, shuhuda zinaonyesha njia ya kufanya kwamba kumbe huyu alipita hapa na mimi nikipita hapa naweza kufanikiwa. Baba alipenda kusema kitu kimoja, unapotengeneza njia utokako usipande miba. Yamkini ukashindwa kufika kule unakotaka kwenda, urudi njia uikute nyeupe haina miba. Usije ukatepita huku ukashindwa, kwa sababu miba umepanda mwenyewe. Kwa maana kwamba kila uendako tenda wema, ili urudipo wale uliowatendea wema ndio hao watakao kubeba wewe. Hayo ni maneno ya kimungu. Tenda wema, tenda wema bila kuangalia kwamba unayemtendea wema ni nani na atakupa nini kwake. Tuliwahi kwenda na mzee Burundi. Kabla pale baba aliwahi kusafiri kwenda Burundi na Rwanda na Kongo mwaka 77. Alimkuta mama mmoja. Huyu mama Anaitwa Domitila Nabibonya, sasa hivi anaishi Canada. Mama huyu Bwana alikuwa anamtumia kwa njia moja, alikuwa anamchukua anakwenda mbinguni, anakufa kama kawaida, anakufa kabisa. Anaweza kakaa maiti wiki mbili mpaka funza wanatoka na haruhusiwi kumzika. Yuko mbinguni, anapewa maelekezo na Bwana nini cha kufanya. Baadaye anakuja kurudi. Siku anaporudi, yani ni kama hapa panakuwa pamefurika watu wanasubiri Domitila Nabibonya atakaporudi ana neno gani kwa Mungu. Sasa siku moja baba anakwenda kule mwaka 77 huo, kaenda Burundi ambako yalitokea maajabu makubwa sana. Kulikuwa na kanisa la Sepebu kule, makanisa ya Kipentecost wao si wanatumia Kifaransa, naita Sepebu kama vile tunasema sisi CPCT. Lile kanisa lilikuwa katikati ya makazi ya watu. Wakati anahubiri, miujiza ilipokuwa inatendeka, watu wakapanda juu ya nyumba kusudi waone. Nyumba zile zilikuwa zinaporomoka chini, watu wanaumia, wanaletwa tena pale kuombewa. Baba akaambia, nijapo tena nyumba hizi zote mzinunue ziwe kanisa. Na kweli ikafanyika hivyo, wamejenga kanisa kubwa mno mwaka 2003. Wakaenda kumwambia, hili ndio kanisa ulilosema, uliloagiza tujenge. Ni kubwa mno, linaweza kuingiza watu zaidi ya 5,000 kwa wakati mmoja. Sasa akaenda Kongo. Kongo kule yule mama akawa amekwenda mbinguni, Domitila Nabibonye. Lakini aliacha maagizo kwamba atakuja Moses Kulola kutoka Tanzania anisubiri. Walipovuka mpaka kwenda kule, akaja mjumbe anasema kwamba jamani, nyinyi mnakwenda mkifika Kalemie Moses Kulola hatakiwi kuondoka mpaka Domitila atakaporudi. Hasa akajiuliza Domitila ni nani? Anasema ni mama ambaye huwa anakwenda mbinguni alafu anarudi. Basi wakaendelea na mikutano, wakaambiwa kwamba ana wiki mbili amekwenda, lakini karibu atarudi. Kwa hiyo wakaona waende kwanza. Wakaenda wakakuta kweli ule mwili mpaka funza zinatoka kwa macho yake, baba anashuhudia. Walisafiri na mama. Sisi wakati huo bado tuko masomoni. Funza zinatoka kwenye mwili wa mwanadamu zinatembea, lakini wameambiwa wasiuzike kwa sababu haikuwa mara ya kwanza. Akashuhudia, akaenda. Aliporudi siku hiyo akasema wakati wote tunajua Domitila atakuja. Na kweli muda mfupi baadaye wakasikia watu wanapiga vigeregere. Wakasema Domitila amerudi, njooni sasa. Wale funza wanarudi kwenye mwili, mwili umepata uhai. Ndio akamfunua, akapiga chafya pale, wakampa maji akasukutua. Baada ya hapo akasema, wewe ni Moses Kulola, nimerudi kwa ajili yako. Mungu amenituma 1, 2, 3. Akamwambia, nimekuona toka Tanzania. Bwana anasema ongeza kasi ya kazi yake. Unayofanya ni mazuri sana, lakini bado kazi ni kubwa na shetani amechukia, lakini hata kuacha katika kazi hii. Kwa hiyo songa mbele. Kulikuwa pale na makamanda wa jeshi na kila kitu, wanakuja kusikiliza kama vile utabiri na unabii. Wakaamuru kwamba Moses Kulola atalindwa mikutano yake yote mpaka anamaliza. Alikuwa analindwa kupita ulinzi wa rais. Aliporudi Bwana akamwambia, umemwona Domitila? Nilimemtuma akufikishie ujumbe. Kwa hiyo kila alipokuwa anataka kwenda Kongo, Domitila anamwambia, anasema akija Moses Kulola nisubiri. Lakini miaka mitatu baadaye hakwenda. Domitila akaambiwa nenda Tanzania. Alikuwa hajawahi kufika Mwanza. Domitila alikuja akaambiwa baba yuko Dar es Salaam, alikuwa na mkutano wa Temeke, mfuate. Akaja akazungumza mbele ya mkutano wa Injili pale Temeke. Akaambia Bwana hunitwaa wakati mwingine mwezi mzima, lakini kila nikienda kule mbinguni naonyeshwa matunda ya kazi anayoifanya Moses Kulola. Na sasa hivi amekuja kuniambia, yani kazi ya Mungu bado kabisa hujaifanya, na Bwana anakwenda kutia mafuta zaidi. Kwa hiyo Bwana alitumia njia nyingi za kumtia nguvu, kuonyesha, kumthibitisha kwamba kazi unayoifanya ni kazi yangu. Si tu kwamba mtu anasema Bwana ameniambia, Bwana ameniambia. Ni kweli. Mungu anamjibu mwanadamu anayemtumikia kwa namna nyingi. Kwa namna ya sauti, kwa mtu kumtuma, kwa kuja mwenyewe. Kwa taarifa yako mtumishi, Mzee Kulola ameonana na Kristo uso kwa uso kama tunavyoongea hivi mara nne. Mara nne. Nitazisimulia zote.
Dunia kuwepo, ndipo atakapofufuka wale ambao hawajafufuka, waliokuwa wanaila dunia na wakafa, hata walisaliwa sala wakifikiri wameenda kwa Mungu. Huwezi kwenda mbinguni kwa kusaliwa sala kwenye kaburi. Sala za kwenye kaburi ni theolojia tu ambazo tumetunga sisi wenyewe. Yesu mwenyewe, je, alikuwapo mchungaji aliyesali kwenye maiti yake? Huyu Yesu twamhubiri katika dunia ya kwamba anastahili kuja na mawingu, na kila jicho si la wanadamu tu, hata jicho la anga litamshuhudia akishuka, na halafu atapaa nasi tutaishi naye Jerusalem miaka hakuna hesabu. Saa hii utaanza kujuta, kwa nini nilipokuwa duniani nilifanya hivi? Mungu nikumbuke. Wakati huo hakuna tena msamaha, wala hutarudishiwa ulichokiangusha, wala hatakumbuka. Wakati wa kujirudi ni leo. Nisemeje wana wa Mungu? Ila nakupenda, napenda twende pamoja. Lengo langu ni kuambia habari za huyu mtu Yesu Kristo wa Mungu, na kwa kupigwa kwake sote tu moja.